Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwanza ni kupongeze kwa kuwa moja kati ya watu ambao umedumu kwenye industry kwa muda mrefu na ni moja ya dira ya muziki wa Bongo Flava.
Nashukuru sana.
Tuko kwenye uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania. Kwa takriban miaka 6 zilikuwa kimya na ikawa ni moja kati ya malalamiko kwa sababu ni jambo ambalo lilihitajika kwa muda mrefu kwenye industry.
Nashukuru.
Ujio wa tuzo hizi na taswira nzima ambayo inaijenga baada ya serikali kuingilia kati hili na kurejesha tuzo hizi, kwako kama mdau unachukuliaje?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza nashukuru serikali yangu au serikali yetu. Serikali imekuja kama mkombozi. Unajua mziki bila tunzo ni hamna kitu. Kwa hiyo hicho ulichokifanya serikali kimejenga kitu kikubwa sana katika wasanii. Msanii bila tuzo hamna kitu.
Okay. Na nifahamishe kwa wewe uko ndani, imekuwa ikionekana kwamba imelalamikiwa sana kwamba tuzo hakuna na kadhalika. Nini ambacho nyinyi mlikuwa mnahisi kinamisi kwa kutokuwepo kwa tuzo kwenye industry?
Mimi naamini tuzo zilikuwa zina matatizo, baadhi kulikuwa na matatizo, lakini vile vile kulikuwa na ukombozi. Kwa hiyo chochote kinachokwenda kitakuwa kina ubaya wake na kina uzuri wake. Lakini sasa sisi tulikuwa tukiona kuna mtu fulani kagewa, basi nafika wakati unaona kwamba kwa nini apate yule. Kwa hiyo sasa hivi nao wasanii au wadau au sisi mameneja tuje kuona kwamba tuzo ya watu wote. Kama kuna watu katika kategori fulani wamekaa watu wanane, leo kachukua mmoja, basi tuseme anastahiki. Lakini tukiona kwa nini apewe yule? Unaona, lakini zamani kulikuwa na mijitu nagawa tuzo 3, unaona, au tuzo 5, mpaka wanashangaa hizi tuzo 5 huyu kweli ndo kafanya mziki mpaka watu wengine hamna. Kwa hiyo ikafika hivyo ikaonekana na maneno mengi, zikaja zikafa. Lakini sasa hivi serikali imekuja kushika mkono wa wenyewe, sisi na nyinyi watu wa media tusapoti kuona tuzo hizi ni zetu.
Yeah. Kwa hayo uliyozungumza, kilichobainika kuwa chanzo cha kifo cha tuzo zilizopita ni nini?
Mimi kwa mimi labda, maanake usiseme kwa nini, maanake wewe utakuwa na mawazo yako, mwingine atakuwa na mawazo yake. Mimi naona ulikuwa uendeshaji sio mzuri, watu waanze kuonekana nani mshindi, nani kafanyaje. Tusubirie muda wao waje kutangaza, alafu na sisi ndo tuanze kutoa tunafikiria.
Yeah. Sasa nifahamishe kuhusu kwa kumalizia kuhusiana na ya Moto Bendi, ujio wa bendi ambayo ilikuwepo na vision nyingine ya wasanii ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na sasa hivi umerejea na watu wengine kwa jina lile lile. Dhamira yako ni ipi kwenye hili kwa mtu mwenye doubt ya hilo?
Mtu mwenye doubt kwanza, naona kwanza atulize wasiwasi wake. Maana ya kufanya ya Moto Bendi kwa ya Moto Bendi, kwanza nimeona Msondo waloimba kina TX Moshi William, kina Mzee Gurumu wote wametangulia mbele yake, lakini leo Msondo na survive hivi iweje watu wameiacha jina la ya Moto wameenda kusimama kama wao leo hili kwamba tukiliacha na tukiliacha hawajaliacha kwenye ubaya, waliliacha liko tayari, jina lishafika hapa juu. Kwa hiyo nikaona kuna haki.
Kwanza ni kupongeze kwa kuwa moja kati ya watu ambao umedumu kwenye industry kwa muda mrefu na ni moja ya dira ya muziki wa Bongo Flava.
Nashukuru sana.
Tuko kwenye uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania. Kwa takriban miaka 6 zilikuwa kimya na ikawa ni moja kati ya malalamiko kwa sababu ni jambo ambalo lilihitajika kwa muda mrefu kwenye industry.
Nashukuru.
Ujio wa tuzo hizi na taswira nzima ambayo inaijenga baada ya serikali kuingilia kati hili na kurejesha tuzo hizi, kwako kama mdau unachukuliaje?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza nashukuru serikali yangu au serikali yetu. Serikali imekuja kama mkombozi. Unajua mziki bila tunzo ni hamna kitu. Kwa hiyo hicho ulichokifanya serikali kimejenga kitu kikubwa sana katika wasanii. Msanii bila tuzo hamna kitu.
Okay. Na nifahamishe kwa wewe uko ndani, imekuwa ikionekana kwamba imelalamikiwa sana kwamba tuzo hakuna na kadhalika. Nini ambacho nyinyi mlikuwa mnahisi kinamisi kwa kutokuwepo kwa tuzo kwenye industry?
Mimi naamini tuzo zilikuwa zina matatizo, baadhi kulikuwa na matatizo, lakini vile vile kulikuwa na ukombozi. Kwa hiyo chochote kinachokwenda kitakuwa kina ubaya wake na kina uzuri wake. Lakini sasa sisi tulikuwa tukiona kuna mtu fulani kagewa, basi nafika wakati unaona kwamba kwa nini apate yule. Kwa hiyo sasa hivi nao wasanii au wadau au sisi mameneja tuje kuona kwamba tuzo ya watu wote. Kama kuna watu katika kategori fulani wamekaa watu wanane, leo kachukua mmoja, basi tuseme anastahiki. Lakini tukiona kwa nini apewe yule? Unaona, lakini zamani kulikuwa na mijitu nagawa tuzo 3, unaona, au tuzo 5, mpaka wanashangaa hizi tuzo 5 huyu kweli ndo kafanya mziki mpaka watu wengine hamna.
Kwa hiyo ikafika hivyo, ikaonekana na maneno mengi, zikaja zikafa. Lakini sasa hivi serikali imekuja kushika mkono wa wenyewe. Sisi na nyinyi watu wa media tusapoti kuona tuzo hizi ni zetu.
Yeah. Kwa hayo uliyozungumza, kilichobainika kuwa chanzo cha kifo cha tuzo zilizopita ni nini?
Uendeshaji ulikuwa sio mzuri, ndio maana serikali imechukua muda mwingi ya kuonekana, waangalie, waone mapungufu, waone changamoto, waje kupatia suluhisho, na leo wamepata suluhisho.
Yeah.
Yes.
Tulibakia kupima viwango vya ukubwa wa sanaa ya Tanzania especially kwenye muziki kupitia views kwenye mitandao kama YouTube na digital platforms nyingine, unajua zile. Na sasa hivi tuzo zimerejea. Ni kigezo gani ambacho unahisi kinapaswa kutumika katika mchakato mzima wa kumpata mshindi wa kipengele fulani kwenye hii tuzo?
Kikubwa wao watatoa sheria. Maana leo nikizungumza ndo kwa mimi naanza kutengeneza sheria. Sijui hata sheria yao wanataka tufanyeje mali.
Mkemia TV.